Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, nimeona maelezo haya marefu ya ndugu yetu kama alivyoleta maelezo yake hapa kunihusu mimi. Na bahati nzuri kaileta kwenye grupu, lakini mimi pia kanitumia message na nimemjibu, lakini bado naona ameiandika kaileta humu. Kusema kwa kweli napata tabu kidogo kwa uwezo wa kielimu ambao sisi tunaosoma, na bahati nzuri sijajua kama wameisikiliza yote au vipi. Ananinasihi kwenye grupu hivi, msomi wa dini unaweza ukamnasihi mtu kwenye grupu kama ni lengo kunikumbusha mimi, unamkumbushaje mtu katika grupu? Ni mambo ya ajabu kidogo, lakini mimi nimefafanua vizuri tu katika ile klipu, kama mtu kasikia vizuri. Nimesema mshangazi kama ni kwa maana yake mwanamke mkubwa kutaka kuolewa na mwanamke na mwana kijana mdogo, ni sunna kukubali kama umeridhia. Lakini kama itakuwa kwa maana ya uchafu kama ilivyokuwa kwa Bi Zulekha kwa Mtume Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, inafaa kukataa kama alivyokataa Nabii Yusuf. Sasa narekebishwa nini wakati nimesema ikiwa kwa lengo jema inafaa kukubali kama umeridhia, na kama kwa lengo baya inatakiwa ukatae kama alivyokataa Nabii Yusuf. Sasa sijui narekebishwa nini au kosa liko wapi? Kama maana ni njema, kama maana ni njema na kwa lengo jema, yafaa kukubali kama alivyokubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama maana ni mbaya na lengo ni baya, yatakikana kukataa kama alivyokataa Nabii Yusuf. Ile klipu imejieleza vizuri. Moja. Lakini pili, wasemaji wanatakiwa wawasaidie vijana pia kwenye lugha zao. Unawezaje kuwasaidia? Unawezaje kuwasaidia katika dini? Tusiwe na fikra mgando, tusiwe na fikra mgando. Hilo moja. Lakini kama nimeeleza, umesikiliza na maana nzuri, kama kinachokusudiwa hasa ni dini, unasahau kwamba wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kama unakusudia dini na umeisikiliza, umeona kidogo kuna mahala pamefafanuliwa, lakini unahitaji kuongeza. Kwa nini usinisaidie mimi kuwaambia waumini, jamani, Mziwanda hakuwa na maana mbaya, mimi naongezea kufafanua. Badala yake unaona kwamba nimefanya makosa. Kwani ili neno shangazi ikaongezwa na m ni tusi, ni kashfa au ni nini? Na wala tusichukue maana za wahuni ukataka kuwabebesha watu ambao si wahuni. Wahuni wanatakiwa waachwe kwenye maana zao, na sisi tulitumie neno alilolitumia kama lina maana nyingine iliyokuwa halisi, ndiyo dini inavyotaka, kwa sababu hata katika Kiarabu tunaambiwa al-aslu fil kalami al-haqiqa, ndio kanuni ya sheria katika sheria ya dini. Al-aslu fil kalami al-haqiqa, asili ya maneno ni kuyafasiri katika uhalisia wake. Sasa unapolitoa neno katika maana mbovu alafu unamkosoa mtu katika maana mbovu, itakuwa tafsiri yake hujasoma, ndugu yangu. Al-aslu fil kalami al-haqiqa, sisi tutafasiri katika uhalisia, hatutofasiri katika maana mbovu. Kwa mfano neno demu, neno demu limetoholewa kutoka katika madam. Mwanamume ataitwa saa, mwanamke ataitwa madam. Kwa hatuwezi tukatumia maana ya wahuni tutumie waungwana. Tunaweza tukalitumia hilo neno lakini katika maana ya uhalisia, sio katika maana ya wahuni. Sasa usichukue maneno ukafasiri kwa maana ya wahuni, na ndiyo maana nikalieleza katika sura mbili. Ikiwa mshangazi Ni maana ya mwanamke mkubwa kumtaka kijana mdogo kufunga naye ndoa, kukubali kama umeridhika ni sunna, kama alivyokubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana hiyo. Lakini kama litakuwa neno hili ni kwa maana mbaya, kama alivyotaka Zulekha kwa Nabii Yusufu, basi ni wajibu kukataa kama alivyokataa Nabii Yusuf. Hivi Muharram hapa kakosea wapi? Hatujasikiliza yote, tumesikia kipande, na saa zinakwenda wapi? Na kwa nini umnasihi mtu kama kweli una dini hasa? Kwa nini umnasihi mtu katika grupu la watu? Kwa nini usimtafute ukasema naye? Hivi kweli ndio kwa zama zetu tulizokuwa nazo hivi ndio sawa sawa? Sio ni kosa langu, itakuwa mnatumia nguvu sana. Waislamu tusiishi kwa kutafutana.